Kupata hiyo matokeo. Kwangu nawashukuru sana na nawapongeza.
Sasa una msimu uliopita ulikuwa kinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na msimu huu ni kama rekodi sasa unaenda kuiendeleza. Labda ni nini siri ya mafanikio yako?
Mafanikio kwanza kuomba Mungu. Kingine we mwenyewe binafsi unajua kitu gani unahitaji. Sasa kwa hiyo kama unajua kitu gani unahitaji, utafanya kazi na bidii kwa sababu hiyo ndo kazi yako inakulipa. Ndio maana lazima uheshimu na uonyeshe kama hii kitu naitaka, ndio maana ni lazima nipate matokeo. And you have to believe in yourself.
Mchezo ujao mnaenda sasa kucheza na Namungo FC fainali ya FA. Una lipi la kutuambia?
Mchezo ujao tunaenda kucheza Tanga na Coastal Union. Final bado tuna bado mechi mbili kabla hatujacheza final. Kwa hiyo mi siangalie final, naangalia mchezo wa kufuata.
Kagere, umekuwa una mwendelezo mzuri wa kufunga. Kwa msimu huu ni mechi ipi ambayo unahisi kwako ilikuwa bora zaidi kwenye msimu huu ambayo haitafutika kwenye memory yako?
Mechi zote zilikuwa bora kwangu, kwa sababu ukipata bao sio rahisi. Hata timu mbovu sio rahisi kupata bao. Yeah.
Ujio wa John Raphael Bocco katika nafasi ambayo ulikuwa unacheza, una kipi cha kukiongelea?
Hikyo nishasema kama ukicheza na mtu kama Bocco ni mtu mzoefu, anajua kia kufanya, tena ni kiongozi kwetu. Na heshima kwanza kwake kwa sababu anasaidia timu. Kwa hiyo matokeo yote yanapatikana, yeye anajua nini kinahitajika kwa wachezaji na anatusaidia sana. Sasa kucheza naye kama striker, hiyo naye inaonyesha mchezaji gani unacheza naye, kwa sababu ukicheza na mtu kama huyo mafanikio yote utayapata.